Ha. Baba.
Shh, Ndezi kaa kimya, kaa kimya pumba.
Ha, kumbe baba ni kikojozi unajikojoleaga afu unasingizia mimi, kumbe baba unajikojoleaga usiku eh. Ha.
Ndezi, bahati mbaya mtu mzima akosei, mwanangu kaa kimya.
Unajikojolea.
Kumbe Ndezi kikojozi. Ndezi kikojozi. Ndezi kikojozi.
Baba unaona, baba unaona mimi mimi sikubali, mimi sikubali, nyie mimi sikubali.
Amna mwanangu, mwanangu njoo. Mwanangu njoo mwanangu.
Nyie.
Ndezi. Ndezi mwanangu, mimi ni nani?
We baba.
Sasa kwa umeamua kunianika hivi mwanangu, kwa unashindwa kuvumilia nikwambie kikojozi.
Sasa ngoja sasa yule mtoto kafikiri mimi yule mtoto mimi akapita pata mimi ndo kikojozi. Sasa mimi ndo nimejikojolea. Mimi
Kwa hiyo hoteli babako unizalilisha hivi?
sasa yule mtoto kaniambia mimi kikojozi. Sasa sio mimi sasa mimi. Sijikojolea sio mimi. Mimi kanisingizia hapo. Ati Ndezi nimejikojolea mimi sio mimi sasa.
Will you keep quiet?
Jina langu ni Fatma Milimo. Baba mmoja ajulikanaye kwa jina la Baba Ndezi, mkazi wa Mbagala Maji Matitu, wilaya ya Temeke, ampiga mwanaye na kumdidimiza ardhini kwa kosa la kumtangaza kuwa amejikojolea. Moja kwa moja na kuunganisha na mwanahabari wetu Abbas Upunda. Abbas Upunda, kuna nini kinachoendelea huku mtaani?
Sana Fatuma Milimo kutoka studio. Nikiripoti na ile tukio ambalo mtoto aliamua kumtangazia babake kuwa ni kikojozi na baba kumfanyia tendo kubwa la ajabu kama mnavyoona. Mtoto hapa maarufu kwa jina la Ndezi. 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 Just imagine ndugu mtazamaji, kama unavyoona mtoto anashindwa hata kuongea na baba akimfanyia tukio hili la ajabu kumfukia chini. Nikiwa ni mimi hapa Abasi Upunda, na kurudisha studio kwa Fatuma Milimo. Asanteni sana.